Ni shida gani mko nayo?
Tuko na shida ya nini ya hii maheho baridi, eh?
Na yeyote ambaye haelewi Kiswahili basi yeye bure tu. How can you suddenly become very clever? Sudden, umekuwa very clever. Wewe ndio unaweza kila kitu. Ah, wapi? In any case, ladies and gentlemen, if you just hang around and don't register, you are useless. No, true. You can't be useful. You can't be any use because you are not participating in the development of Kenya. And if you are hanging around just eating, I mean, surely you can't be very meaningful or useful at all. So think of it, what you are doing and why you are not registering. And when you are saying you want to wait until someday, I don't know which. Now, I think you are just, anyway. Naona mtu amekwenda wiki mzima, mtu amezungumza hapa, ametukana watu wengine, akaenda huko akatukana wengine, akaenda huko akatukana wengine. Sasa mwishowe atafaidi nani? Kuna mtu atafaidi? Hakuna, hakuna. Ni wivu tu. Yeah, ni wivu. It is, there is nothing else. Ni wivu peke yake, haki ya Mungu. Napoteza muda sana sana, too much, na hatuna kitu hapo. Hiyo ni upumbavu tu. Ni lazima sisi wenyewe tuamue mambo mawili. Kwanza, ni lazima tupunguze ukulaji wa pombe. Na ukiwa wewe hutaki kupunguza hiyo kitu, tutaonana. Hatukosi kuonana. Na ukiwa wewe unapendelea tu kula pombe, hutaki kazi na hutaki nini, sisi hatuna haja na wewe. Lazima tufanye bidii, na tumeanza hii kazi. Na wewe usije ukasema tunaonewa. Hapana. Mtu ambaye kazi yake ni hiyo na hataki kufanya bidii au kazi ingine, hiyo hatuwezi tukamruhusu. Hatutamruhusu. Hapana, hatutamruhusu. Manake akiwa huko ati kazi yake ni kupata watoto, na sisi tuwe tuwasomeshe watoto, na wewe kazi yako ni kufanya uchafu kule. No, we are not going to allow. Hiyo hatutaki kukubali. Hiyo hatutaki hata kidogo. Kuna watu ambao wako namna hiyo na ni watu bure kabisa hao. Hatutaki hiyo kitu, hiyo kazi hiyo hatutaki. Na hapo lazima tusikie, usikie sawa sawa. Jambo ndio hapo. Kuna haja ya kuwapembeleza? Kwani tunawapembeleza mtufanyie nini? Kwa hivyo yeyote aliye na fikra za aina hiyo kwamba anangojea serikali itoe mambo ya kumpembeleza, mwingine hata anataka anunuliwe pombe.
Wewe kama umekasirika, wewe kwenda usungumze naye. Hakuna haja ya kutukana ndugu yako. Kwani wamuonea kitu gani? Hakuna, ni wivu tu. Ya, ni wivu. It is, there is nothing else. Ni wivu peke yake, haki ya Mungu.
Inapeanwa ovyo, inapeanwa ovyo, hainunuliwi, inapeanwa bila kulipa.
Na yeyote ambaye haelewi Kiswahili basi yeye bure tu. Ni kweli lazima uwe bure. Kutakuwa sasa na stalls. Stalls zaitwa nini kwa Kiswahili? Vibanda.
Rais wetu akatangazwa kuwa mchidi, na yeye ndio alikuwa mchidani, yeye ndio alichida.
We wacha hii kitu imeanguka hapo, si goja ilale. Wewe wacha kelele, nyamaza we bure. Kama mnataka fitina, tutawatoa pale, tutawatoa pale. Nyinyi mnataka fitina, wacha, wacha fitina hiyo, manake hakuna kitu. We ondoka, muondoe huyu, muondoe, aondoke kabisa. Lucy yuko hapa, angewasalimu sijui. Lucy, njoo. Njoo useme kitu. Utasaidiwa na wewe utakuja kusaidia nini?
Mimi mwenyewe nafanya kazi barabarani, unga uko ghali, maisha magumu, pesa hakuna. Sasa tutafanya nini sisi hapa?
Tabu zako utaweza kutuambia tangu asubuhi mpaka jioni, na usifikiri hatuzijui, kwani hazitujui tumeishi wapi.
Watoto wanakufa na njaa manyumbani.
Utasaidiwa na wewe utakuja kusaidia nini?
Nyumba yangu imeenda na maji yote, na bwana yangu sijui alitoka ameenda wapi. Niko tu na watoto peke yangu. Serikali tafadhali, niko saidi mbaya kabisa.
Sio kuona serikali, uangalie kuuliza serikali, nataka unisaidie hii na nataka unisaidie hiyo na hiyo ingine na hii ingine, hata huyu mtoto asome.
Vitu yote imeenda na maji ya haki serikali. Haki nimebaki tu bila kitu.
Utasaidiwa na wewe utakuja kusaidia nini?
Kama unaweza kunisaidia unisaidie pali pa kuenda leo.
Tabu zako utaweza kutuambia tangu asubuhi mpaka jioni, na usifikiri hatuzijui, kwani hazitujui tumeishi wapi.
Hakuna hata pali nitaenda na kulalia hata watoto. Vitu yote imeenda na maji ya haki serikali.
Mimi sitaki kuuliza uliza maswali, yaani maswali ya nini?
Ni shida gani mko nayo?
Tuko na shida ya nini ya hii maheho baridi eh?
Na yeyote ambaye haelewi Kiswahili basi yeye bure tu.
Rais wetu akatangazwa kuwa mchidi, akatangazwa kuwa mchidi, na yeye ndio alikuwa mchidani, yeye ndio alichida.
Ni kweli lazima uwe bure. I would like to remind you that in a democratic society, changes in political leadership are inevitable. The role of the defense forces is to support the civilian administration to realize stability and prosperity.
Diski 20 za haro, na pia kama vile unavyoona wa kubeba mizigo tani 6.
Trakta aina ya Massey Ferguson. Nazo hizi zikiwa za kuonesha kwamba ni zawadi, ni yuli ama sare ambayo utakuwa inakukumbusha kwamba umekuwa amiri jeshi mkuu wa majeshi ya ulinzi ya Kenya kwa muda mrefu. Ni zawadi ya ng'ombe wanne ambao kwa siku ya leo utatuia radhi kwa sababu hatungeweza kuwaleta hapa, lakini hivi sasa tumekuletea picha za ng'ombe hawa wanne ambao ni ng'ombe aina ya Friesian, ikiwa ni pure breed. Ng'ombe hawa wakiwa na uwezo wa kutoa zaidi ya lita kati ya lita 30 na hadi 40 za maziwa, ikiwa ni 24 set dinner set ambayo ina uwezo wa kuweza kuwapokea wageni 24